Namna ya kujenga nyumba ndogo ya kuanzia maisha. Mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, kama kawaida ninavyokuambia siku zote, mimi nipo kwa ajili yako. Nisikilize kwa makini ili ujue vizuri somo la leo, ili uweze kutimiza malengo yako ya kujenga nyumba ndogo na uweze kuepukana na kero ya kuishi kwenye nyumba za kupanga. Fanya hivi. Kwanza kabisa, tumia vifaa vinavyopatikana kwenye mazingira yanayokuzunguka ili uweze kutumia gharama nafuu. Usitafute vifaa vya kutoka mbali kisa unavipenda, wakati kuna vifaa vinaweza kupatikana maeneo ya karibu. Kama tofali za kuchoma ndio zinapatikana karibu zaidi, na wewe usihangaike kutafuta mawe au tofali za breki ili uweze kujenga msingi wa mawe. Ila kama mawe yanapatikana kwa urahisi basi tumia hayo, na kama ni tofali za bloku zinapatikana kwa urahisi basi tumia hizo. Kwa hiyo lazima angalia mazingira yanayokuzunguka, vifaa vinavyotumika sehemu iliyopo, ili uweze kutumia gharama ndogo. Baada ya kufikiria hilo, anza kufanya yafuatavyo. 1. Tafuta pesa, kisha nunua kiwanja, kwa maana huwezi kujenga kama hauna kiwanja, hata kama una pesa. Kama huna kiwanja huwezi kujenga. 2. Tafuta ramani ya nyumba ndogo unaopendezwa nayo na inayoendana na kipato chako. Kama upo kwenye miji ambayo inahitaji kibali cha ujenzi, hakikisha unapata kibali cha ujenzi ili kuepusha usumbufu wa kusimamishwa ujenzi wakati ujenzi wa nyumba yako umeanza. Kwa maana ukisimamishwa ujenzi kwa kukosa kibali utalipia na gharama ya ziada, na maanisha utalipia faini. 3. Anza kusogeza vifaa vya ujenzi sehemu unayotaka kujenga kama vile tofali, mchanga na kokoto. Tumia hata gari dogo kama vile pickup au kilikuu. Unapoanza kusogeza matirio, anza kusogeza taratibu taratibu kadri unavyopata pesa. Ukipata pesa kiasi za tofali, nunua na sogeza taratibu hadi zitakapotimia kiasi unachokihitaji kutumia. Kisha unaanza kutafuta pesa, unaanza kusogeza mchanga. Endapo sehemu unayojenga unahitaji kujengea sementi na mchanga. Kwa wale mnaojengea matope, tofali za kuchoma au mbichi, kipengele cha mchanga hakikuhusu. Hatua inayofuata, sogeza kokoto kwenye kazi kwa ajili ya kazi ya renta. Itahitaji utumie kokoto, kwa hiyo ni vizuri usogeze mapema. 4. Mtafute fundi, mzungumze naye kuanza kujenga kazi moja moja. Anza na msingi. Hatua inayofuata kujenga kuta na renta. Baada ya hapo, kuzungumza naye kuhusu kupaua, yaani kuwezeka bati, kupigilia bati pale tunaita kupaua. Ukisha kamilisha hilo, inatakiwa uweke magrili, yaani uende kwa fundi kuchomelea akutengenezee au utengeneze madirisha ya mbao na uhakikishe unaweka nondo kwa sababu ya usalama. Hatua inayofuata weka mlango. 5. Baada ya hapo, fanya usafi ikiwemo kumwagia maji ili kuondoa vumbi, tena mwagia maji mengi ili kuondoa vumbi, na kwenye madirisha pigilia makaratasi kisha hamia. Hatua ya plasta, hii ni hatua ya sita sasa. Hatua ya mwisho, plasta, sakafu na mambo mengine unayohitaji utaendelea kukamilisha taratibu taratibu, huku unaendelea kuishi humo humo ndani mwako. Unapoendelea kuishi, utaendelea kuboresha nyumba yako taratibu taratibu, kwa sababu utakuwa upo kwako, utakuwa upo huru na utakuwa umejiepusha na changamoto ya nyumba ya kupanga. Maana wengi tunajua kwenye nyumba za kupanga kuna changamoto kubwa. Huu utaratibu ni mzuri kuliko ukitaka kujenga kwa ujumla, itakuchukua muda mrefu kujiandaa ili uweze kujenga. Hii ndio sababu wengi wameshindwa kujenga, kwa sababu wanataka Waanze hatua ya kwanza ya kujenga msingi hadi hatua ya mwisho ya kupaka rangi. Hii ndiyo hufanya mtu achukue muda mrefu kujiandaa. Ukiifuata elimu yangu, ukiifuata vizuri kabisa elimu yangu, endelea na mipango yako mingine taratibu, ikiwemo mambo yako kama yataenda vizuri, unaweza kujenga nyumba nyingine kubwa ambayo itakuwa ndiyo nyumba ya ndoto zako. Hili somo linamhusu zaidi mtu mwenye kipato cha chini. Ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba, hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Na kukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba za aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata ramani ya nyumba uipendayo, na utapata bajeti yote ya nyumba yako na kutumia kwa njia ya WhatsApp au email, inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba aina zote, tunapaua nyumba aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi. Pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi. Kwa elimu zaidi usisahau, ili uendelee kupata hizi elimu zaidi zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ninatumia jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.